Siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku, huko katika kijiji cha Wita, kata ya Kisesa, katika wilaya ya Magu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kumkamata kijana aitwaye Elias Anania Mbise. Kijana huyu ana umri wa miaka 20 na ni mwanafunzi wa chuo cha mipango na maendeleo vijijini kanda ya Ziwa na ni mkazi wa kijiji cha Wita, kata ya Kisesa, wilaya ya Magu. Chuo hicho anachosoma kijana huyu kiko Kisesa wilayani Magu. Kijana huyu tumemkamata na tunamhoji kwa tuhuma za uchochezi, ambapo amekutwa akiwa anasambaza taarifa kupitia kundi sogozi, yani WhatsApp. Taarifa hizo ni za uchochezi, ambazo taarifa hizo zilikuwa zikiwashawishi watu mbalimbali katika kundi lake wajiunge pamoja, wanunue petroli, waweze kuwashambulia askari wa jeshi la polisi, lakini pia washambulie na watumishi wengine wa umma na kuharibu mali za umma. Baada ya taarifa hizo kuwa zinasambaa, jeshi la polisi, ambapo kazi yetu nyingine pia ni kufanya doria kwenye mitandao na kuwabaini watu wanaofanya uhalifu katika mitandao hiyo, tuliweza kuzinasa hizo jumbe alizokuwa akizisambaza sehemu mbalimbali, na hivyo kufungua jalada la uchunguzi na kuanza kumfuatilia. Baada ya kumfuatilia, tuliweza kufanikiwa kumkamata na sasa hivi anaendelea kuhojiwa kwa kina, na upelelezi dhidi yake utakapokuwa umekamilika, kijana huyu pia atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia matukio haya ambayo nimeyatolea taarifa, tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, kwanza kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu mara moja wanapoona sehemu yoyote ile matendo haya yanajitokeza, ili askari wetu waweze kuchukua hatua mara moja. Lakini jeshi la polisi tunatoa wito tena kwamba wananchi wote wa mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki ambacho nchi yetu iko kwenye michakato mbalimbali ya uchaguzi kama ambavyo inaendelea katika mkoa wa Mwanza, maboresho ya daftari la wapiga kura, na waomba wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika kipindi chochote. Katika kipindi hiki na vipindi vyote vinavyokuja, tutaendelea kuimarisha doria za kuweka hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao kuwa za kudumu. Lakini tutaendelea kufanya misako kama ambavyo sasa hivi tunaendelea kufanya misako katika visiwa, katika mialo na ziwa Victoria kwa ajili ya kudhibiti uhalifu wa ziwani. Hivyo ni wakati mzuri sasa wananchi kutupatia taarifa za uhalifu popote pale.